SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa SAVP TV, nipende tena kukaribisha katika mwendelezo wetu wa masomo ya asubuhi, na ikiwa ni asubuhi njema tena, asubuhi ya Sabato takatifu ya Bwana, nipende kukaribisha katika kesha la asubuhi ambapo tunaenda kujifunza ukuu wa Mungu na kuona ni jinsi gani Bwana anakuwa anazungumza nasi kupitia maandiko yake na mafundisho yake matakatifu. Kichwa chetu cha somo leo kinasema omba kimya kimya kila siku. Omba kimya kimya kila siku. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa hatua nyingine tena, tunasema ni asante kwa ukuu wako. Asubuhi nyingine tena, asubuhi ya Sabato yako takatifu, tunavyoenda kujifunza kesha la asubuhi, ukapate kuwa nasi. Masomo haya Bwana yawabadilishe na yatubadilishe sisi watu wako, na zaidi tukafahamu namna gani ya kutembea na wewe katika ulimwengu huu. Tembea nasi sasa, kwani tunaomba ni katika jina la Yesu, amen. Amina, amina. Tunapozungumzia kuomba kimya kimya au tunapozungumzia kuomba kila siku, ni kuomba gani huku? Maombi hayaeleweki kama yapasavyo kuwa. Wanadamu wengine tumekuwa na mazoea kwamba ni kuomba tu, ni kuomba tu, ni kuomba tu, kuomba ni kuomba. Tunaweza hata tukawa tumezungumza kawaida. Mtu anazungumza anasema ameomba, lakini je, kile ambacho anapaswa kumwambia Bwana amekikusudia? Tunapozungumzia kuomba, maana yake hatuzungumzii kwamba mtu unaweza ukakaa tu ukasema nikipata hicho Bwana nisaidie nipate. Hapana, tunapaswa kuonesha unyenyekevu wetu na nia yetu ya dhati ya moyo wenye utulivu, wenye unyenyekevu kwamba Bwana tunahitaji hiki. Kwa maana ndugu zangu watazamaji, tutambue ya kwamba tunapozungumzia maombi haina maana kwamba tunachokuwa tunamwambia Mungu hakijui. Hapana. Mtu mwingine anaweza akasema Bwana, kwa sababu ninaomba kwa sababu Bwana hajui, kwa hiyo lazima niombe, nipige makelele, nifanyeje? Lakini unaweza ukafanya hivyo, ombi hilo halina unyenyekevu. Na tunapokuwa tunaomba Mungu kumwambia kwamba tuna unyenyekevu, ili hali maombi yetu hayaashirii unyenyekevu wowote, mwandishi anatuambia huo ni unafiki. Sasa ili kuepuka maombi ya kinafiki, ni maombi haya gani haya tunapaswa kuyafanya? Mwandishi anasema maombi yanayopaswa kufanywa ni maombi yanayotolewa kwa Mungu ya kumwambia unyonge wetu. Maombi hayakusudii kufanya mabadiliko yoyote kwa Mungu, bali katika upatanifu wetu sisi binadamu na Mungu. Kwa hiyo muda mwingine tunapokuwa tunaomba leo, tunaomba asubuhi, leo tunaomba mchana, tunaomba jioni, tunaomba wakati wote ule tunapoona tunastahili kuomba, na tunapokuwa tunakutana na changamoto, tunapokuwa tunakutana na matatizo, huo ndio muda ambao sasa tunapaswa kuomba. Ile tunaomba kwa ajili ya kutafuta upatanisho kati yetu sisi na nani? Na Mungu. Na tunapitia changamoto nyingi, ndugu wapenzi watazamaji. Tunakuwa tunapitia changamoto nyingi, tunakuwa tunapitia mambo mengi. Ni wakati sasa wa kumwambia Bwana, tunahitaji, ninahitaji jambo hili na hili na hili na hili, unifanyie hivi. Kwa maana tunapokuwa tukiingia katika matatizo, tunapokuwa tukiingia katika changamoto zetu, wakati tunapokuwa tumezungukwa na mivuto iliyokusudiwa kutuongoza mbali na Mungu, kwa sababu kuna wakati mwingine mivuto ya dunia, Mambo ya kidunia yanatuongoza kwenda mbali. Tunaposema kutuongoza mbali na Mungu, kwamba tunaenda kinyume kabisa na utaratibu wa Mungu. Sasa tunapokuwa tukiomba, yale maombi yanatufanya tuwe karibu na ukuu wa Mungu, tuwe karibu, tuguswe, tukiamini kwamba Bwana yeye mwenyewe ndiye anaweza kutuongoza katika hili. Kwa hiyo kuna mambo yanaweza akatuvutia yanapokuwa yametuvutia, tukaamua sasa sisi tukengeuke, twende mbali na uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tutambue kwamba maombi peke yake ndiyo yanayoweza kutuweka karibu, ndiyo yanayoweza kutujibia mahitaji yetu. Maombi ni mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu, na hakuna njia yoyote ile unaweza kufanya mawasiliano kati ya wewe na mwanadamu ukasema umemaliza. Sadaka zetu tunazozitoa bila maombi, Mungu hawezi kujibu kwamba sasa ametoa sadaka hana haja ya kuomba. Toa sadaka, fanya kazi ya Bwana, jitoe kwa michango yako ya kinguvu, jitoe kwa fedha, jitoe kwa hali na mali, lakini bado ukumbuke unapaswa kuomba, na ombi lenyewe likawe lenye kukusudia ukuu wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie, atufundishe namna ya kuomba, atufundishe na atukumbushe kuomba kila wakati, atukumbushe kuomba kila siku, tusiwe na mazoea. Mtu anaamka tu anajiondokea, anakuwa hana habari, lakini Bwana anapokuwa anatukumbusha, tunapokuwa tukiomba, hakika tunaamini ya kwamba tumeomba upatanisho, tumeomba ukaribu wa Roho wa Mungu, tumeomba ukaribu wa Kristo katika maisha yetu, na zaidi na zaidi katika mipango yetu, hakika ataenda kutuwekea ulinzi. Mbarikiwe sana. Tuombe. Asante Bwana kwa somo hili zuri. Tunaomba ukawe pamoja nasi, utusaidie, utuongoze katika kuomba. Tukumbushe kuomba, tukumbushe kuwa karibu na wewe, tukumbushe kuwasiliana na wewe, kwa maana tuamini ya kwamba huo ndio uhusiano mzuri kati yetu sisi wanadamu nawe Bwana uliyetupatia neema kuishi katika ulimwengu huu. Neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi, tunaomba ni katika jina la Yesu, amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.